Uimara wa ndoa unategemeana na huyu mjenzi ambaye Biblia inamwita mwanamke mwenye busara huijenga nyumba kwa mikono yake, ila mpumbavu huibomoa. Kwa hiyo unapoona ndoa imesimama kweli, mwanaume ni kiongozi, lakini yupo mwanamke ambaye yuko tayari kuongozeka, na kwa sababu yeye ndiye anaye kwa sehemu kubwa sana anakaa na familia, basi nafasi kubwa ya yeye kuwa kusababisha ndoa iwepo inatokana na yeye, na ni kutokana na neno hilo ndio inakuja kupatikana kwamba mwanamke Mkristo, ndoa ni ufundi, yani inahitaji kuwa na maarifa. Kwa ufundi, kwa namna nyingine tuseme tu ni maarifa, ujuzi.
Maarifa, ubunifu.
Maarifa ni ujuzi, ufahamu, uelewa, mbinu. Ndoa inapokuwa haijakaa vizuri, Mungu anajisikia vibaya kwa sababu ni mradi wake ambao ameuweka wenye makusudi, unafundisha sana kiroho. Kwa hiyo wanandoa lazima wafahamu kwamba ndoa ni mradi wa Mungu, kwa kila mmoja ajitahidi kuhakikisha ya kwamba wanausimamia ili uweze kukaa vizuri, kwa sababu ndoa inapokuwa salama, familia inakuwa salama, na familia ikiwa salama, kanisa litakuwa salama na jamii itakuwa salama, kwa sababu ndoa bora huwa inatengeneza familia bora, na ndoa isipokuwa bora, familia haiwezi kuwa bora. Kwa hiyo if you want to destroy a community, a family, destroy the marriage. Naomba wanandoa walitambue hilo kwamba uimara wao ndio imara wa familia, ndio imara wa jamii na imara wa taifa. Sisi wote tunapokutana mitaani ni product ya ndoa fulani. Kwa hiyo mimi ni ambassador, mimi ni balozi wa pale nilipotoka. Anapatikana mtoto, analelewa katika ile ndoa. Kwa hiyo anapotoka pale ni balozi. Kwa hiyo sasa wanandoa wafahamu kwamba usalama wao, ubora wao, uzuri wao ndio uzuri wa familia inayotokea pale. Unajua watu wanapokuwa wametengana ni lazima atatafuta mtu mwingine.
Kabisa.
Mtaanza tena na moja. Kwa hiyo mtaenda hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtakuja kufikia tena labda pale ambapo mlikuwa mmefika mkatengana na ile ndoa ya kwanza. Kwa hiyo itaendelea. Kwa hiyo swala ni kutatua hizi sababu ili muweze kuendelea na safari kuliko kupasua mkeka alafu mnasema kila mtu akaangalie pale. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Isaac Chalo, ni mkufunzi mwandamizi wa vyuo vya Biblia vya Tanzania Assemblies of God, lakini kwa sasa ninafundisha chuo cha Global Harvest ambacho kipo iliyokuwa makao makuu ya TAG pale zamani. Na kwa sasa pia mimi na mke wangu Betty Chalo tunachunga kanisa eneo linaitwa Mbweni hapa Dar es Salaam. Yeah.
Tufahamishe katika siku hii ya leo, kumekuwa na neno ambalo linasema ndoa ni ufundi. Huu ufundi kwako una ufafanuaje?
Ndoa ni ufundi ni neno ambalo msingi wake unatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 14 ambapo Biblia inamtazama mwanamke kama mjenzi wa familia. Na kwa maana hiyo ustawi wa ndoa unategemeana na mwanaume na mwanamke. Kila mtu ana nafasi yake katika kuboresha ndoa. Lakini Biblia inamchukulia mwanamke kipekee. Mwanaume ni kiongozi, lakini sasa mwanamke yeye ni kama manager, ni kama mlezi, ni kama mhifadhi, ni kama mtunzaji. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana uzuri wa ndoa au uimara wa ndoa unategemeana na huyu mjenzi ambaye Biblia inamwita mwanamke mwenye busara huijenga nyumba kwa mikono yake, ila mpumbavu huibomoa. Kwa hiyo unapoona ndoa imesimama kweli, mwanaume ni kiongozi, lakini yupo mwanamke ambaye yuko tayari kuongozeka, na kwa sababu yeye ndiye anaye kwa sehemu kubwa sana anakaa na familia, basi nafasi kubwa ya yeye kuwa kusababisha ndoa iwepo inatokana na yeye. Na ni kutokana na neno hilo ndio inakuja kupatikana kwamba mwanamke Mkristo, ndoa ni ufundi, yani inahitaji kuwa na maarifa. Kwa ufundi, kwa namna nyingine tuseme tu ni maarifa, ujuzi.
Maarifa, ubunifu.
Maarifa ni ujuzi, ufahamu, uelewa, mbinu za kufanya ndoa iweze kusimama. Kwa sehemu kubwa sana mwanamke anayo nafasi kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa maandiko.
Okay. Tufahamishe, kunao upepo hapa sasa ambao unapelekea wanandoa wengi kuweza kufanyana mambo mabaya sasa. Ni zama hizi, zama zile haikuwepo. Unadhani ni kwa nini?
Sababu kubwa ya msingi sana ambayo mimi ninaifahamu ni kukosa mafundisho. Sisi tuna huduma inaitwa Pre-Marriage Talk Tanzania. Huduma hii msingi wake mkubwa Ni kuwasaidia vijana kabla hawajaingia kwenye ndoa waweze kuelewa misingi na makusudi ya ndoa kwa mujibu wa Biblia. Kwamba ndoa ni nini na matarajio ya wanandoa wanapokuwa wameingia ni yapi. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo hii pre-marriage talk ipo kuwasaidia vijana waweze kutembea katika misingi ya ndoa na pia kuepusha haya mambo ambayo tunayaona sasa hivi. Kuna mwanasaikolojia mmoja aliwahi kutufuatilia na akafuatilia kitu ambacho tunakifundisha. Akasema moja ya matatizo ambayo anayapata katika counseling session zake, anasema 80% ya watu aliowauliza anaona matatizo wanayokutana nayo ni kwa sababu hawakupata elimu kama hiyo ambayo sisi tunaitoa. Na ukiangalia sababu za watu wanaopigana mapanga, sababu za watu wanaopigana marisasi, ukiangalia source ni lack, yani ni kukosekana kwa hii elimu ambayo sisi tunapokumbana na vijana tunamwambia kwamba aelewe yeye kama mwanaume na yeye kama mwanamke wanapokuwa wamekutana, kila mtu ana wajibu wake. Ana wajibu ambao lazima aufanye. Na kila mtu akisimama katika zile nafasi zake, hivyo vitu havipo. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo tunafundisha ni kwamba mwanamke na mwanaume ni watu wawili tofauti. Wanavyofikiri, wanavyopokea mambo, hata jinsi ambavyo Mungu ametuumba, yani ni tofauti. Kwa hiyo kwanza nikishaelewa kwamba naye muoa ni mwanamke, nikishajua zile tabia za jumla za mwanamke, yani mwanamke yoyote yule, awe mzungu, Mwafrika, yani wa kabila lolote, kuna kitu kile ambacho kinawaunganisha wanaume wanawake wote.
Yukoje?
Kwa hiyo sisi tunafundisha kwa anakuwa anaelewa. Kwa hiyo anapokuwa anajua kwamba kuna siku mwanamke huyu atabehave hivi na hivi na hivi kwa sababu yeye ni mwanamke. Lakini na mwanamke pia anakuwa anajua ninaolewa na mwanaume ambaye wana tabia hizi wanaume wote duniani. Wanapenda vitu hivi na wako hivi jinsi ambavyo wameumbwa. Kwa hiyo anapokuwa anaingia pale anakuwa anaelewa. Kwa hiyo hata kutana na nini? Na surprise. Kwa hiyo tunasema kwamba tunawaandaa watu wasiwe, yani zile surprise wanakuwa wanajua. Kwa hiyo hata mtu aniite hani, aniite nini, kuna siku fulani atatibuka tu.
Vurugu zitatokea.
Zitatokea. Kwa nini? Kwa sababu ya haya mambo ambayo tumeyasema. Kwa hiyo tunamwandaa mtu kisaikolojia ili pia ajue jinsi ya kuja kushusha pressure zitakapokuwa zimetokea vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sababu kubwa ni kwamba watu hawana elimu ya maandalizi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Sasa sisi tupo kwa ajili ya shughuli hiyo, na kama watu watatutumia na taifa litatutumia, baadhi ya haya matatizo hayatakuwepo, maana si tunafundisha. Kwa hiyo tunakuambia kijana unapoolewa huyu ni mtu ambaye kwanza amelelewa tofauti na wewe, sawa, ana malezi na makuzi tofauti, lakini pia licha ya malezi na makuzi tofauti, ni mtu ambaye ana elimu tofauti, ana mitazamo tofauti, ana haiba tofauti. Kwa hiyo unakutana na mtu ambaye unatofautiana naye sana kuliko unavyofanana naye. Unaona? Kwa hiyo hiyo yote hivyo vitu ambavyo ndo vinakuwa ni tofauti ndio vinaleta conflict. Lakini tunafundisha jinsi ya kumanage conflict katika marriage. Tunasema kwamba kabla hujaingia huko lazima ufahamu kwamba conflict inapotokea ambayo inakuja kusababisha hadi watu wanapigana marisasi au risasi au kupigana mapanga. Conflict inapotokea huwa hakuna mtu ambaye yuko neutral. Yaani lazima kuna mtu ana percentage. Ila zile percentage ndio zinatofautiana. Kwa mwingine anaweza kuwa 95, mwingine 5, lakini kila mtu anahusika. Kwa hiyo issue kama hiyo inapokuwa inajitokeza, kabla hata ya kuanza kulaumiana, yani lazima mtu kwanza ujiulize, mimi nimehusika kwa asilimia ngapi kwa hili tatizo kuwepo. Kwa hiyo huwa hakuna mtu ambaye ni neutral. Yani lazima hahusiki.
Hahusiki, ni innocent.
Nino hamna kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo hivyo vitu tukianza kuwafundisha mtu kabla hajaingia, anakuwa na uelewa huo, anajua kwamba kuna siku kwenye ndoa lazima kuna kitu kitakuja kutibuka. Kwa hiyo tunakuwa tunawaandaa. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa sana watu, yani mimi sababu ya msingi ambayo nasema ni watu wanaingia pasipokuwa na ufahamu wa kutosha juu ya kile kitu wanachokwenda kukutana nacho kule. Kwa hiyo wanakuwa na matarajio makubwa sana. Yanapokuwa hayajatokea yale, shida lazima iwepo.
Twende kwenye vipengele viwili vya nitampenda na huyu atamtii. Mwanaume akimpenda vilivyo mwanamke, matunda gani yanatokea kwenye ndoa?
Kwanza kibiblia, Biblia sisi wa Kristo, na mimi ni mwalimu wa chuo cha Biblia, inaonyesha kwamba mahitaji ya mwanamke ni kupendwa. Unaona, hilo ni hitaji la msingi sana.
Kwanza kabisa.
Kupendwa. Na anapokuwa amependwa, Ni sawa na wewe unapokuwa na njaa ukapewa chakula, yaani lazima utulie tu.
Yeah, of course, yeah, tunajisikia.
Unakuwa uko salama.
Yes.
Kwa hiyo hitaji kubwa la mwanamke huwa ni kupendwa. Kwa hiyo anapokuwa amependwa, kuna baadhi ya shida unakuwa umezitatua.
Okay.
Unakuwa umezitatua kwa sababu umekutana na lile hitaji lake. Lakini hitaji la mwanaume huwa ni kuonyesha kwamba yeye ni mamlaka. Ehe, ni mamlaka. Yaani mwanaume ukitaka umtibue ile mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yake, uichezee chezee tu, uiguseguse tu pale, yani huwa ni shida kubwa sana.
Uiguseguse, uitingishe. Yeah.
Kwa hiyo hicho kitu kiko hivyo, kwa Mungu ametuweka hivyo. Kwa hiyo mwanamke anapopendwa kama inavyotakiwa, kwanza kuna matokeo mengi sana.
Ndio.
Atajikuta kwamba anawajibika kukaa chini ya yule mtu ambaye amemuoa, kwa sababu anakuwa amepewa yale mahitaji yake ya msingi. Kwa hiyo unapokuwa umempenda mwanamke na kwanza umekuwa umetimiza kusudi lake hilo hapo, unakuwa umesha hitaji lake hilo. Na tunasema kwamba kitaalamu watu wanasema kwamba kwa kuwa mwanamke huwa hitaji lake ni kupendwa, anaweza akafanya kitu chochote kile ili apokee upendo.
Okay.
Kwa hiyo yani hitaji lake hilo, kwa hiyo yuko tayari, na ndio maana ukifuatilia sana katika siku za kwanza za watu wanapokuwa wameoana au kabla hawajaoana, mwanaume huwa anaonyesha signs nyingi sana za kwamba anampenda.
Yes.
Lakini kwa sababu yule hitaji lake ni upendo, kwa hiyo inakuwa rahisi sana wakati mwingine hata kupumbazika kwamba huyu mtu ananipenda.
Teka.
Lakini watu wazoefu wanaweza wakamwambia yule mwanamke kwamba binti, hizo ni mbinu tu za kukamata, kwa sababu mwanamke anapendwa kupendwa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo huyu jamaa ataonyesha dalili zote za upendo.
Ili akukamate.
Ata sacrifice, atafanya kitu chochote kile, lakini anajua hilo ndio nini, ndio hitaji. Kwa hiyo akishafika pale, na ndio maana mara nyingi watu tunaona mwanaume akimpata mwanamke na akianza kuingia ndani, anarudi anaanza kubehave tofauti. Kumbe zile tabia zile za kumfanya kwamba anampenda ilikuwa ni chambo cha kumkamata ili amuingize ndani, kwa sababu mwanamke anahitaji kupendwa. Hiyo ni hitaji la ndani ambalo Mungu ameliweka, na ili uweze kumkamata vizuri mwanamke, wewe mpende, naonyesha kwamba unampenda.
Okay.
Yaani kuna vitu vitafanyika utashangaa. Kwa hiyo upendo ndo dawa ya kumkamata mwanamke, yaani anakamatwa kirahisi sana, lakini wewe upendo wa kweli pia.
Kirahisi. Kwa kweli. Kwa hiyo tuseme kwamba ule upendo wa kweli ukiuonesha itazaa haya ambayo umezungumza.
Yeah. Definitely. Yani inaleta kwanza kujiamini. Mwanamke anajiamini anapojua kwamba anapendwa.
Okay.
Anajisikia, anajiamini, anaona kwamba hapa ni mahali sahihi sana. Naona na huwa kuna tofauti ya mtu anapokuwa amependwa alafu na wakati mwingine anapokuwa labda niseme kwamba anapokuwa ameonyesha kupendwa, unajua hali ya kupendwa anasema kwamba ni kujali, unajali hisia za mtu unayempenda, utajali hisia zake, utapatikana wakati anakuhitaji, utajishughulisha na mambo yanayokuwa yanamuhusu, yani unakuwa unashughulika na vitu vyake vile vingine. Kwa hiyo wakati mwingine hata usipokuwa na yale mahitaji ya msingi, hata kama labda hujatoa pesa, lakini anapokuwa anajua kwamba huyu mtu ananipenda, ananijali, yani anajisikia amani. Na ndio maana wakati mwingine kwenye ndoa, moja ya vitu ambavyo huwa tunavipata katika counseling zetu sisi ni mtu anahudumiwa chakula, mavazi, lakini amekosa ile love. Unajua mtu anaweza kuwa anakupa chakula, anakupa kuhudumia ni component kweli ya upendo, lakini kuna vitu ambavyo lazima viendane na ile. Na ile. Sasa mtu anaweza kuwa anahudumiwa, anapiga kelele, mimi hapa sikufuata vyakula, sikufuata magari, hata nyumbani vilikuwepo.
Yes. Yes.
Amefuata nini?
Okay.
Kuna upendo ambao anautaka uweze kuandana na zile huduma ambazo ni za kutegemeza.
Wow.
Kwa hiyo mwanamke akipendwa anakuwa ametimiziwa mahitaji yake ya msingi. Yaani ndo hivyo ambavyo Mungu ameweka. Tunasema kwamba kuna mahitaji makubwa matano ya mwanamke. La kwanza kabisa huwa ni kupendwa.
Okay.
La pili huwa ni lile la kuhudumiwa.
Okay.
Unaona, ukimpenda alafu ukamhudumia, inaleta maana kubwa sana. Lakini unaweza ukamhudumia usimwonyeshe yale mambo ya upendo.
Yes.
Yaani pale inamsumbua sana, inamchanganya sana.
Inamchanganya. Okay, turushe karata upande wa pili. Mwanamme akipata utii, kitu gani kinatokea kwake?
Kwanza anajiamini. Unajua, kwa sababu mwanaume amepewa kuwa kiongozi, Biblia inasema hivyo. Na ndio maana Biblia inamkomandi mwanamke, enyi wake watiini waume zenu. Unaona, kwa sababu Mungu ameweka lile hitaji tena kwa mwanaume la kuonyesha kwamba yeye ni mamlaka. Sasa hii mamlaka Haijalishi hii mamlaka mwanaume awe amesoma, hajasoma, ana hela, hana hela, sijui amefanyaje, yani hicho kitu kiko ndani yake.
Hana hela.
Kwa hiyo asipoonyeshwa kwamba yeye ni mamlaka, tafsiri za kwamba nimedharauliwa huwa zinatokea nje nje, na hiyo kwa sababu unakuwa umegusa kitu ambacho ni cha Mungu ndani yake, yani wao wanafyatuka, yani huwa kuna kichaa, yani ukitaka kichaa cha mwanaume iko kwenye hilo eneo hilo.
Nje nje. Okay.
Ukishagusa tu eneo la utii, yani lazima afyatuke, lazima afyatuke.
Unashindwa kumuelewa kama ndo yule wa kwenye uchumba kweli au?
Huyu sio mwenyewe. Kwa nini umegusa kitu kile ambacho ni cha Mungu amekuweka ndani?
Okay.
Kwa hiyo mwanaume tunasema kwamba pia kuna vitu fulani huwa tunaongea kwenye masomo yetu ya ndoa, tunasema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Mbele ya chai. Okay.
Kwa hiyo sasa mwanamke akitaka apendwe, akitaka yani ajaliwe kabisa, awe ni mtu mwenye utii. Na wanaume huwa wapendi kukaa na mwanamke ambaye sio mtii, kwa sababu inaonekana kwamba ninyi wote ni madume.
Sio. Unapambana.
Yani kwa mwanamke lazima ajifunze kushuka, hata kama wakati mwingine mwanaume anakuwa amekosea, atafute namna ya kuweza kukabiliana na mwanaume katika namna ya kutii, na ndio vitu ambavyo pia vimezaa hii semina hii hapa.
Okay.
Moja ya vitu ambavyo vimefundishwa kwenye hii semina ni ufundi wa kumtii mwanaume.
Ndio.
Kuna nyakati kweli atakuwa amekosea, unaona, lakini huwezi ukakurupuka ukaja juu kana kwamba yule mwanaume sasa hata kama amekosea sasa unamfanya kama mtoto, una hivyo unamvamia, unaongea unavyosikia, unakuwa umeshagusa ile ego yake na ile nafasi ya wanaume.
Unaongea unavyojisikia. Ego.
Kwa hiyo ndio maana hata katika masomo haya nasema kwamba hata kama ameharibu, kuna ufundi wa kumapproach pasipo kumharibia ile nafasi yake ya kuwa mamlaka.
Kuna watu wengi wamekuwa wakijiuliza kati ya kupenda na kutii kipi kianze?
Kati ya kupenda na kutii.
Wanasema haki ni kila haki na wajibu, lakini katika hili la kutii na kupenda kuna moja linatakiwa lianze. Nani anatakiwa atii ili apokee, nani anatakiwa aanze ili apokee kitu, halafu mambo yaende sawa.
Aha, kipi kianze?
Yes.
Labda niseme kwamba kwa sasa nije kibiblia, lakini nije pia kimila na desturi. Katika mahusiano hasa sisi wa Afrika, lakini katika Biblia mwanaume ndio huwa ana approach, ndio
Approach mwanamke.
anamapproach mwanamke. Na katika mila na desturi zetu, lakini pia tunaporudi kwenye Biblia ni mara hakuna incidents ambazo mwanamke ndiye anaweza kumwanza mwanaume.
Mwanaume.
Mara nyingi watu tunaanza. Na naturally ndio hivyo, yani mwanamke yeye ni mtu wa kupokea.
Okay.
Anapokea. Yani mifano ni mingi, yeye ni mpokeaji.
Okay.
Kwa hiyo niseme kwamba kwa mantiki hiyo ya kwamba mwanaume ndio mwanzilishi, anatakiwa aanze kupenda. Akishaanza kupenda utii unafuata. Kwa hivyo vinakwenda namna, vinakwenda namna.
Utafuata.
Kwa sababu katika mahusiano lazima mwanaume aanze. Japokuwa tunaishi katika nyakati ambazo sasa hivi pia wadada unakuta na wenyewe wanawatafuta, wanaweza kuapproach, lakini naturally kibiblia na Kiafrika mwanaume ndio huwa anaanza.
Unaweza kuapproach.
Kwa hiyo kama mimi nitaanza kupenda, basi utii utafuata.
Kwa hiyo hii tuachane sasa na hii ya kuapproach, maanake mwanzo kabla hamjaingia kwenye ndoa. Mko kwenye ndoa katika ile lifestyle ya ndoa yenyewe halisi. Kati ya upendo na utii, kipi kinatakiwa kianze pale ili kichokoze maisha kuendelea?
Labda ni turudi kwenye mwongozo tu wa Kibiblia. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Waefeso, nafikiri ni ile sura ya 5, utaona Paulo anachoanza nacho pale. Ninafikiri anaanza na enyi waume wapendeni wake zenu. I think naweza nikafanya hata cross reference pale kwa sababu ili nijue kwamba niko sahihi zaidi, nikienda kwenye kile kitabu cha Waefeso sura ile ya Waefeso sura ile ya 5, ule ndio mwongozo ambao unatusaidia.
Kabisa. Okay.
Paulo anasemaje pale? Anasema katika Waefeso sura ya 5, komandi yake ya kwanza kuanzia na ule mstari wa 25, anasema enyi waume wapendeni wake zenu katika Kristo, naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Okay, sasa hapa nimeshapata hata mahali pa kuanzia, kwa sababu anasema kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Lipenda kanisa.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa Mwanawe pekee. Kwa hiyo upendo lazima uanze, kwa sababu hata Mungu aliupenda ulimwengu kwanza, na mahusiano ya Mungu na watu wake yapo katika fomu tatu. Kwanza Mungu amejifunua kama mfalme, alafu Mungu amejifunua kama baba, alafu Mungu amejifunua kama mume kwa mahusiano ya taifa la Israeli. Kwa hiyo yeye ndiye alianza kupenda. Kwa hiyo anasema enyi waume wapendeni wake zenu hivyo. Alafu baada ya hapo hivi lingine hapa nafikiri andiko hilo ndo nilikuwa naliangalia sana, lakini kuna ile ambalo amesema pia enyi na mstari wa 22 anasema enyi wake watini waume zenu kama kumtii Bwana. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa kigezo cha kwanza kichwa kichwa inatakiwa kiwajibike kufanya yale maanani yake.
Kwanza wajibika, aanze kupenda.
Kwa mfano yani nafikiri iko hivyo, yani sasa nishaanza kupata flow ya Kibiblia.
Basi, bila shaka wale ambao wamekuwa wakiuliza maswali yao wamepata majibu kwamba unapaswa kupenda kisha utii unafuata. Kuna watu wanatoka nje ya ndoa na wanajiita wameokoka. Unadhani sababu ni nini hasa?
Zipo sababu nyingi. Sababu ya kwanza, tunaishi katika dunia ambayo imekwisha kuanguka, na zinaa ni sawa na dhambi kama dhambi ambazo mtu mwingine anaweza akatenda. Sasa kwa nini hiyo inatokea? Ni kutokana tu na kukosa nidhamu za kiroho. Unajua nidhamu ya kiroho ndio inaweza kufanya ukawa na uwezo wa kushinda dhambi. Dhambi ya aina yoyote ile. Nidhamu za kiroho. Nidhamu za kiroho ni zipi? Nidhamu za kiroho ni kusoma neno la Mungu. Nidhamu ya kiroho ni kuwa na maombi. Nidhamu ya kiroho ni kuongozwa na Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu. Nidhamu ya kiroho ni kuwa na ushirika na watu wengine. Kwa hiyo zipo nidhamu kadhaa za kiroho ambazo unapokwenda kinyume tu na hizo utajikuta kwamba unatoka. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini ambayo ya pili inaweza kuwa ni kanuni hizi hizi ambazo tunafundisha, ambazo sasa hizo ni kanuni tu za kimahusiano ambazo zisipoangaliwa hizo kanuni za kimahusiano, kwa mfano kama katika hayo masuala ya migogoro na migongano, zile zile kanuni tu za kawaida ambazo zisipofuatwa mtu anajikuta yuko mbali na mwenzi wake. Ninapokuwa naonyesha kuto kumjali, nakuwa ninamtengenezea kumpush. Kwa hiyo huwa haitokei mara moja, huwa ni tusema dhambi ya uzinzi huwa ni dhambi ambayo ina maandalizi.
Ni kitu kinaenda mchakato. Okay.
Haitokei tu kama hasira. Ni kitu ambacho huwa kina mchakato, na kila mchakato huwa una fursa ya kujizuia kutokuendelea mbele. Kwa hiyo sasa sababu kubwa sana ni ile nidhamu za kiroho ambazo zinakuwa hazipo, kwa sababu nidhamu za kiroho unapokuwa umekaa katika hizo zitakusaidia kuweza kujizuia. Biblia inasema neema ya Mungu imefunuliwa nayo yatukataza
Fanya ubaya.
kufanya ubaya wa kila namna. Kwa hiyo sasa unapokuwa katika nidhamu za kiroho ambazo mojawapo ni kusoma neno la Mungu, neno litakusaidia kuweza kujua ni don'ts and do's.
Those.
Sasa zile utakapokuwa umeendelea kuzifanya, kuzifuatilia, utakuja kugundua kwamba kuna vitu kadha wa kadha ambavyo natakiwa nivifanye, na nisipovifanya shida hiyo itatokea. Hiki kitu yani sio instant, hiyo ni gradual.
Yes.
Kwa hiyo katika zile stages kama una nidhamu za kiroho itafika mahali fulani ambapo unaweza ukakuta una kwa hiyo shida kubwa sana ni ya kiroho.
Okay. Yeah. Wakati tunamalizia malizia kabisa, wanandoa kunyimana katika ndoa, hususan wanaume wanalalamika sana. Hili swala lilizungumziwa mara nyingi sana. Hichi unakizungumziaje, na pengine huenda kikawa ni sababu mojawapo ya watu kutoka nje ya ndoa?
Sisi tukiwa walimu wa ndoa tunafundisha na tumekuwa tukiongea pia uhitaji wa tendo la ndoa unatofautiana kwa mwanaume na mwanamke.
Okay.
Uhitaji wa tendo la ndoa kwa mwanaume ni mkubwa sana, kwa sababu jinsi ambavyo Mungu amemuumba mwanaume, yeye uhitaji wa kujamiana huwa yani anahitaji tu kuona. Yani ile sexual appetite, ile shauku ya kujamiana inatokana tu na jinsi anavyomuona mwanamke.
Yes. Kiona tu pa.
Akiona tu hivi tayari anakuwa ameitikia.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo sasa hitaji lake ni kubwa sana, ni hitaji kubwa sana. Mwanamke yeye anahitaji maandalizi ya muda mrefu. Ndiyo maana mwanaume anaweza kuwa anapita akamkuta mwanamke anakojoa, inamsumbua.
Yes.
Lakini mwanamke anaweza akamuona hata mwanaume yuko kifua wazi Kawaida, kwa sababu yeye alivyo hajaumbwa hivyo.
Sipendi chochote. Hajaumbwa hivyo.
Kwa hiyo sasa tunafundisha kwamba wanawake inabidi wafahamu hilo hitaji, na ndio maana sisi pia katika mashauri yetu ya ndoa, vijana wanapokuwa wanaingia tunawaambia kama ni binti, tunawaambia kwamba wanaume ni wahitaji sana wa tendo la ndoa, na utakapofika mahali ukawa unamnyima pasipo na sababu za msingi, unakuwa unamuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo bado ninarudi kwenye msingi wetu, ni kukosa mafundisho, kwa sababu sisi kabla mtu hajaingia kule tunamwambia kijana, mwanamke mahitaji yake ya msingi ni haya, usipoya miti haya unamuingiza kwenye matatizo, na anaweza kuja kukutana na mtu mwingine mwenye uwezo wa kuyatimiza yale.
Kaa shughuli.
Nikupe mfano, wanawake wanahitaji kusifiwa.
Oh.
Ni moja kati ya mahitaji yake.
Okay.
Yani kumtambua, amependeza unamwambia.
Yes.
No. Amepika chakula kizuri, tambua. Yani vile hivi ndivyo walivyoumbwa, wanapenda kusikia.
Okay.
Kwa hiyo mwanamke ndani anapokuwa hasikii hivyo vitu, akitoka nje akakuta anaambiwa hivyo vitu, anaanza kuvurugwa.
Kabisa.
Inaweza isiwe siku ile ile, lakini yule mtu atakapokuwa anaendelea kusema hivyo, kuna kitu kinakuwa kinamvutia. Kwa hiyo wanaume inabidi kujua mahitaji ya msingi ya mwanamke. Unaona? Lakini pia mwanamke ajue mahitaji msingi ya mwanaume. Moja kati ya mahitaji ya msingi ya mwanaume ni pamoja na tendo la ndoa. Kuna kitabu tumeandika kinaitwa Ndoa ni Zawadi.
Wow.
Ninashauri watu wakitafute. Mle tumeelezea mahitaji ya matano ya msingi ya mwanamke, mahitaji matano ya msingi ya mwanaume, ambayo kila mtu akiyafahamu jinsi ya kumhudumia mwenzake, kuna vitu, yani kuna matatizo yanajisolve yenyewe.
So yenyewe taratibu hivyo.
Ninacho pale, ningeweza hata nikuonyesha angalau hata kwa picha hivi ukione, itasaidia.
Yes, okay.
Kile kitabu ni tiba.
Italeta. Okay.
Ni tiba. Kumnyima mwanamke tendo la ndoa ni kumchanganya, kwa sababu yani ni taji la msingi.
Mwanaume.
Mwanaume anaweza kashiriki asubuhi, mchana akiambiwa uko tayari atasema, yani hata kama anaumwa
Kabisa. Toka ICU.
yani anaweza kaona kama vile ndiye atapona zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunahitaji kuviongea. Sasa bahati mbaya pia katika mila na desturi zetu huwa hatujadili sana pia masuala yanayohusiana na hii hali nzima ya tendo la ndoa.
Ya tendo la ndoa kwa namna ya uwazi.
Ni vitu ambavyo hatuviongee. Sisi tunafundisha hii kitu. Huwa ikifika eneo hili unakuta watu wanainama kabisa, hawataki, hata kama walitoka wanafanya mchana, yani they don't want to discuss the things.
Yes, okay.
Lakini sisi tunafundisha katika namna ya kiuadilifu, ya kibibilia, ambayo yani hata kama mtu yuko na mtoto wake pale anaweza akatusikiliza akiwa ina ukakasi.
Haiwi na ukakasi.
Na hiyo moja kati ya vitu ambavyo mimi nimesikia watu wamekuwa wakituongelea kuhusu walimu wetu wa hili kitu. Kuna mchungaji mmoja alihudhuria semina yetu, yeye akiwa na mtoto wake ambaye ameolewa. Unaona, kwa baba ni mtu mzima ameshiriki semina yetu ya nyumba na ndoa, na mtoto wake ameolewa anashiriki semina ya nyumba na ndoa. Lakini tulipomaliza akasema, "See, Chalo, mmefundisha katika namna ambayo mimi niko na wakwe zangu humu, lakini vitu viko tunaongea katika namna ambayo ni decent, biblical, lakini tunaangalia pia maeneo mengine."
Because nani smart yeah. Yes. Okay.
Kwa hiyo bado mimi hoja yangu ya msingi, matatizo mengi yanatokana na kukosa uelewa au ufahamu, na ndio kazi yetu sisi tunaifanya hiyo.
Okay. Sasa kwa kumalizia, wito wako sasa ni upi kwa wanandoa kufatana na hii ishu ya ndoa ni ufundi, lakini pia kulingana na upepo huu ulipo sasa wanandoa kuvurugana katika ndoa zao na hatimaye kusababisha mauaji pengine, wito wako ni upi?
Jambo la kwanza, ndoa ni mpango wa Mungu, ni mradi wa Mungu. Na ndoa Mungu aliiweka itoe mafundisho fulani ambayo nimeelezea vizuri kwenye kitabu chetu cha Ndoa ni Zawadi, kwamba ndoa ni project ya Mungu ambayo katika hiyo anafundisha jinsi ambavyo anajishughulisha sana na maisha ya mwanadamu. Kuna masomo ambayo anatoa pale. Kwa hiyo ndoa inapokuwa haijakaa vizuri, Mungu anajisikia vibaya, kwa sababu ni mradi wake ambao ameuweka wenye makusudi, unafundisha sana kiroho.
Kabisa.
Kwa hiyo wanandoa lazima wafahamu kwamba ndoa ni mradi wa Mungu, kwa kila mmoja ajitahidi kuhakikisha kwamba wanausimamia ili uweze kukaa vizuri, kwa sababu ndoa inapokuwa salama, familia inakuwa salama.
Na familia ikiwa salama, kanisa litakuwa salama na jamii itakuwa salama, kwa sababu ndoa bora huwa inatengeneza familia bora. Unaona? Na ndoa isipokuwa bora, familia haiwezi kuwa bora. Kwa hiyo if you want to destroy a community, a family, destroy the marriage.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo tunapokuwa tunaboresha ndoa, tunaboresha jamii. Kwa hiyo naomba wanandoa walitambue hilo kwamba uimara wao ndio imara wa familia, ndio imara wa jamii na imara wa taifa. Na kitaalamu huwa tunasema ukitaka kuijua jamii iliyopo, maadili ni yaliyopo pale, angalia aina ya ndoa zilizopo. Kwa sababu sisi wote tunapokutana mitaani ni product ya ndoa fulani, ni product ya ile ndoa.
Exactly.
Kwa hiyo mimi ni ambassador, mimi ni balozi wa pale nilipotoka. Kwa hiyo tunasema ndoa huwa ni kama jiko ambalo linalea, anapatikana mtoto, analelewa katika ile ndoa. Kwa hiyo anapotoka pale ni balozi.
Okay.
Kwa hiyo sasa wanandoa wafahamu kwamba usalama wao, ubora wao, uzuri wao ndio uzuri wa familia inayotokea pale. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia hizo vyanzo vya magomvi, vya conflict ni vipi wavifahamu. Sisi tunafundisha kuhusu hizo vyambo na jinsi ya kuviavoid. Kwa hiyo wavifahamu hivyo ili waweze kuachana na hivyo kwa ajili ya ubora wa familia. Unajua watu wanapokuwa wametengana ni lazima atatafuta mtu mwingine.
Na kabisa.
Mtaanza tena na moja. Kwa hiyo mtaenda hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtakuja kufikia tena labda pale ambapo mlikuwa mmefika mkatengana na ile ndoa ya kwanza. Kwa hiyo itaendelea. Kwa hiyo swala ni kutatua hizi sababu ili muweze kuendelea na safari kuliko kupasua mkeka alafu mnasema kila mtu akaangalie pale.
Kila mtu akakae kwake.
Kwa sababu ndoa zinaathiri watoto, yani lina vitu vingi sana ambavyo vinakuwa pale. Kwa hiyo mimi nafikiri ni vizuri kuipigania ndoa kwa sababu hata neno la Mungu linasema ikisema kwamba Mungu hapendi kuachana. Yaani inapotokea kweli iwe ni sababu kama hizo ambazo unaona kuna kuhatarisha maisha, mtu umetaka kukatwa shoka ukapona alafu kurudi kule, hata sisi hatushauri.
Yes.
Tunasema kwamba usalama kwanza.
Usalama.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Mahali ambapo kuna ile abusive relationship, huwa tunasema kwamba kanuni ya upendo ni kulinda na kutunza maisha ya yule ambaye anaelekea kuyapoteza maisha kwa sababu ya mahusiano ya ndoa yanayokuwepo. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi sana ambavyo tunaviangalia. Kwa wanandoa ni kuipigania ndoa. Na ndio maana sisi tunatoa elimu kama hizi za vitabu ili mtu akisoma aweze kuangalia. Ungekuwepo tokea mwanzo hapa, kuna watu wamekuwepo kwenye ndoa kwa muda zaidi ya miaka 30, lakini leo wanasema kwamba kuna vitu nimejifunza ambavyo sijawahi kuvisikia pamoja na kwamba nimekuwa katika ndoa kwa muda wa miaka 31. Kwa hiyo kwa ile kupata ile elimu anasema naenda sasa ku practice.
Practice.
Unaona? Na sisi pia tunaonyesha, tunafundisha ndoa pia. Wakati mwingine ndoa ni kama mmea. Mmea ambao unapokuwa unakuwa unahitaji matunzo. Kwa mfano kama hili hapo ukiliona linapendeza ni kwa sababu limetunzwa, limemwagiliwa maji, limewekewa mbolea, hivyo dawa napulizia wale wadudu waharibifu, inakuwa.
Pengine na dawa pia.
Kwa hiyo ndoa na yenyewe iko hivyo hivyo.
Okay.
Ni sawa na mmea ambao sisi wote lazima tuinvest. Mwanamke invest 100%, mwanamke 100% ili iendelee kuchipua na kunawili na kuwasaidia watu wanaokuwepo katika ile ndoa, wanaozaliwa katika ile ndoa waweze kuwa vizuri. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja awekeze 80% na 100%. Asilimia zipi hizo? Ndio sisi ambazo watu tunazifundisha na kwenye vitabu vyetu, ndoa ni zawadi, ndoa ni ufundi. Hizo vyote hivyo kuna nondo mle, kuna madini ambayo mtu akiyasoma yale anakuwa salama.
Pastor Shalo, pengine mtu angetamani kukufahamu zaidi, tuachie mawasiliano yako, lakini pia utueleze vitabu hivi vinapatikana vipi, ili pengine anayetamani kupona aikimbilie dawa hiyo ili kuweza kurescue ndoa yake. Kingine pia tufahamishe kanisa unalochunga, mtu mwingine angeweza kukusikia akatamani kuja kuabudu mahali pale unachunga kanisa.
Asante sana. Kwanza vitabu sisi tulivyo navyo ambavyo vya kimahusiano viko vitatu. Cha kwanza kinaitwa Ndoa ni Zawadi, ambacho kinasema tuitunze itutunze.
Okay.
Cha pili ni kwa ajili ya vijana, kinasema kwamba mazungumzo kabla ya ndoa. Tunawafundisha namna gani ambavyo wanaweza kuwa na ndoa bora hata kabla hawajaianza. Na cha tatu ndo hiki ambacho mke wangu amekiandika, kinaitwa Mwanamke Mkristo Ndoa ni Ufundi. Jinsi gani unavipata vitabu hivi? Kwa hapa Dar es Salaam mtu alipo tunaweza tukampelekea. Kwa hiyo ni swala la kuwasiliana sisi kwa namba ya simu ambayo ni 0752 80 52 76. Nikipigiwa simu hiyo au nikitumiwa message, nikijua mtu yule yuko wapi, tuna vijana ambao wana supply Dar es Salaam nzima. Lakini pia tu katika project ambayo tutaianza siku za hivi karibuni, tutakuwa tunapita na vitabu hivyo mitaani tunauza. Kwa hiyo bado mtu anaweza akavipata mtaani, lakini kwa njia salama ni kuwasiliana na sisi, tutavipeleka mahali palipo. Kwa watu wa mikoani tunaweza tukavituma tukiwa na uhakika kwamba kuna watu ambaye labda mtu kama ana bookshop anaagiza vile vitabu, sisi tunavituma vinamfikia na watu wataweza kuvipata. Lakini mimi ninafundisha chuo cha Biblia cha Global Harvest kilichopo pale makao makuu ya TAG ya zamani. Kwa mtu akifika pale akiuliza Mchungaji Chalo, iko pale Ubungo karibu na Ubungo Plaza.
Iko wapi hiyo?
Pale pako Ubungo stand ya zamani pale Ubungo Plaza, kwa pembeni hapa kuna kanisa la TAG la Ubungo, basi chuo chetu kiko pale ndani, kwa ninapatikana pale. Ukifika tu pale getini uliza na shida na Mchungaji Chalo, utapata vile vitabu. Lakini ukipiga simu kwa hiyo 0752 80 52 76 utaniambia kitabu unakitaka, uko wapi, kwa hapa Dar es Salaam kuna mtu atakuletea. Lakini kwa upande wa Mbweni tunapatikana eneo linaitwa Mbweni Teta, na pia namna sahihi ya kuweza kufika pale kanisani ili kuweza kupata madini kama haya ambayo nimeachilia, basi njia salama na nzuri zaidi kwanza ni kunipigia simu, alafu ni rahisi sana mtu kuweza kuelekeza na kukaribisha na kuweza kufika mahali pale. Kwa hiyo hiyo ndo namna nyepesi. Lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Ukienda kwenye Instagram Pastor Isaac Chalo, Betty Chalo, tunapatikana na mafundisho yetu yako pale. Pia kwenye Facebook Isaac Chalo, ukifika pale utatukuta pale. Kwa mafundisho yetu yanapatikana kwa namna hiyo pia.